Ndugu zangu, tuwajue wanaoendesha maisha yetu wa kimataifa. Wenye akili kubwa wanajua wa kimataifa ndio wanaoendesha maisha yetu. Ndio watu watakaa kwenye mabunge yao wanaidiscuss Tanzania haina uhuru wa kuabudu, lakini hakuna siku bunge la Tanzania limewahi kukaa likasema kwa nini Marekani inawalala nje wakati ni nchi tajiri. Uliwahi kusikia bunge la Tanzania liko busy, mbona Marekani ina mahomeless wengi halafu inajiita nchi tajiri? Hakuna. Wa kimataifa ndio waliotuandikia mfumo wa maisha, nchi kuwa ya wachache, wengi wakateseka. Rais anajua, rais wangu Samia Suluhu anajua. Yes, sisi ndio wa kumwambia tumeshajitambua kwamba tuliumizwa kwa sababu nchi sio yetu. Mimi nasikilizaga maudhui mengi sana, sitaki kuwa mnafiki kwa sababu ndiko kujifunza. Dunia ya leo huhitaji kusoma vitabu mengi sana, unahitaji kusikiliza, yani tunajifunza kwenye uhalisia zaidi. Yani sijui nisemeje, lakini wenye akili kubwa wananielewa. Hakuna mtu anayependa kugusa sababu kuu ya Watanzania waliumizana kwa nini. Kwa maneno mafupi, tuliumizana kwa sababu tulishanyang'anywa nchi yetu. Kwa hiyo mtu kwenda kuchoma sheli, kwenda kuchoma magari, yaani kufanya uharibifu wote, yuko heartless kwa sababu ile mali haina connection na yeye. Lakini unajua kabisa hii mwendo kasi ni ya kwetu, hii sheli ni ya kwetu, huwezi kuharibu. Watanzania walifanya walichokifanya kwa sababu walinyang'anywa umiliki wa nchi yao kwa katiba ambayo hawakuandika wao. Sasa mfumo wa maisha wa Tanzania hauna tofauti na Marekani. Nikisema hivyo, wanaojua dunia inavyoendeshwa wananielewa. Marekani, Elon Musk anaiendesha, uongo kweli? Kwa sababu sheria zinamruhusu Elon Musk kuiendesha Marekani. Sasa ukitaka kuinunua serikali ukaiweka mfukoni kama Elon Musk, ni mfumo umetengenezwa. Mfumo hauruhusu taifa kuwa na viongozi wanaojitambua. Mfumo unaruhusu kuwa na viongozi wasiojitambua. Ukishaona taifa lolote mfumo wa nchi hauruhusu nchi kuwa na viongozi wanaojitambua, basi hiyo nchi kununua na serikali na kuiweka mfukoni ni rahisi sana. Ndicho kinachoendelea Marekani. Mimi ni mtu wa mambo kwa ushahidi, si ndio? Trump amewatuma chawa wake, waziri wa vita na General Dan Caine, kwenda bungeni kwenda kuomba bajeti ya vita ya dola trilioni 1.5 ya mwaka 2027, huku akiomba dola bilioni 87 kuendelea kupigana na Iran. Sawa, Trump ndo amewatuma hawa jamaa.
Thank you.
Please proceed.
1.5 trillion is what the president seeks and what we need to defend the country.
Msikia hapo waziri akisema rais anaomba shilingi ngapi? Dola trilioni 1.5. Hii session ilikuwa na ngonjera nyingi sana. Ni ngonjera kurushiana maneno, kwa sababu hizi ngonjera wanazorushiana kati ya waziri wa vita na hawa maseneta ni kumpumbaza Marekani kwamba maseneta wanafanya kazi, yaani hawa wabunge wao wanafanya kazi kwa kuiwajibisha serikali. Nikuambie, nikuulize Mtanzania, uliwahi kusikia bunge la China wanarushiana maneno hivi? Tuliwahi kupata bunge la Urusi wanarushiana maneno hivi? I mean, wenzetu sio kwamba mabunge yao hayarushwi na vyombo vya habari. Kwa mfano China media iko controlled na serikali sana, sawa eh? Sasa kwa wale wenye akili ndogo ambao tumepita mashuleni vizuri tukatengenezwa vibaya hizi akili zetu, watakwambia transparency, wazi. Wewe unataka uwazi, unataka barabara, miundombinu na chakula. Marekani inakuuzia transparency, yani uwazi, huku raia wananyonywa. Yani unachokiona kwenye bunge la Marekani ni kuhalalisha mwananchi kuibiwa haki yake. Ngoja nikusikilizishe ngonjera kadhaa alafu tuongee, kwa sababu unaweza usinielewe naongea nini. Hebu sikiliza hizi ngonjera kadhaa zilizokuwa bungeni. Nikupe kwa maelezo kwanza. Hizi ngonjera ni kitu ambacho nakizungumziaga sana kwamba hawa maseneta wanamuuliza huyu chawa ambaye ni waziri wa vita, si mlituambia hii vita mmeshashinda? Ni kitu gani mnachokitaka tena? Yaani hii fedha mnayoomba ni ya nini? Wewe na bosi wako mmeshatuhubiria mmeshinda, mmeshinda, mmeshinda. Sasa hapa yani hii hela mnayoiomba yote hii ni ya nini? Mlituambia Irani hana uwezo tena. Sasa yani nimewaambia ndugu zanguni, Trump anavyodanganya, alafu wewe ukawa ni chawa wa Trump kumtetea, utapata shida. Yaani ujipange. Sasa ndicho hichi ambacho hao machawa waliotumwa kwenda bungeni kuomba hizi fedha wamekutana nacho. Sikiliza kidogo hiyo.
Hizi ngonjera, hizi ni ngonjera kwa kifupi, kwa sababu ni kuhalalisha Marekani kuibiwa haki yake.
Mr. Hegseth, Secretary Hegseth.
I think your characterization of this incredible effort as a failure is reckless. And I think it's irresponsible. And I think it smears the sacrifice of the troops that are out there making on behalf of the American people to ensure that Iran never gets a nuclear weapon. Shame on you and others who call this a quagmire and a failure, and then you want to turn around and say you support the warfighter. Either you do or you don't. I can get you a ticket.
Is the nuclear material still there, sir?
I can get you a ticket out to CENTCOM and talk to what those Americans are doing and how committed they are to this effort and how they want to ensure that Iran never threatens their families with a nuclear weapon. That's the kind of intensity that our warfighters have about making sure that Iran isn't capable of doing that.
Secretary Hegseth, if you listen to my comments, you would have heard me say how amazing our warfighters are.
I heard failure. And the word heard, I heard exactly what you said.
I will tell you how I use the word failure, because I use the word failure to their leaders.
I heard exactly what you said.
You, sir, are the failure, not the men and women who are on that front line, not the men and women who hold up their honor with distinction. But if there's a lack of a winning strategy, they're in harm's way, their leaders have failed them. And that's what's happening. We have political leadership. You don't have a strategy. You don't have a long-term plan to actually win this war. Win the war. The men and women are going to be able to do it, but they need to have leadership. When will you show leadership?
Of course we have leadership. Of course we have leadership.
When will you show leadership?
Why don't you show some leadership and stand up for your fellow Democrats who won't fund the troops, who stand and play partisan politics while you don't give us the money? You want to stand up here and talk about the troops? You won't show any political courage to actually fund our department because you have Trump derangement syndrome and can't actually commit to anything meaningful.
Secretary Hegseth.
So I put this on you, Senator.
Secretary Hegseth, you have trillions, you have over $1 trillion. You're asking for $1.5 trillion. It's not a question of money. It's a question of leadership and understanding what it takes to actually win and to bring.
Political cowardice of Democrats who won't fund the troops.
Statement that you made 4 months ago.
They had 160 naval vessels in their blue water navy, and they're gone.
You need to answer the questions, Mr. Secretary. You said 4 months ago.
Their air force is completely combat ineffective, and they don't have a defense industrial base.
You said 4 months ago.
So describe to me a country that doesn't have an air force, a navy, or a defense industrial base, and I will describe to you a country that does not have an effective military.
Excuse me, Mr. Secretary. Mr. Secretary, Mr. Secretary, you stated Mr.
It can lob missiles, got it.
Secretary, you stated 4 months ago that Iran's military had been rendered, quote, combat ineffective for years to come.
Lob missiles, but it's not a combat effective military.
Has Iran's military been for the last 4 months combat ineffective?
It's been set back not just years, but likely decades, considering it can't build at the level it did before and not even close.
You stated we had, quote, you stated we had, quote, Mr.
It doesn't mean it doesn't have capabilities.
Secretary, you stated we had, quote, achieved every single objective. Was that an accurate statement 4 months ago?
The main objective of this was to ensure that Iran never gets a nuclear weapon. Their main sites were obliterated. We're watching over them and we're holding them at issue. If they don't give them up at the table, there's other ways we can take them away.
Early in the conflict on day three, Mr.
Iran will never have a nuclear weapon.
Secretary, early in the conflict, day three,
Are Russia and China helping Iran? And if so, how?
Umeona eh? Kwa nini nasema ni ngonjera? Warusi wako vitani mwaka wa 4. Hatujawahi kusikia wanavutana. Wao lao ni moja. Lazima tuishinde vita ya Ukraine kwa sababu tunapigana na NATO. Wameshaelewana. Yaani hawavutani. Lao ni moja, wameshaelewana kitu kimoja. Marekani ni nchi ya kidalali. Hizi ngonjera ni kuhalalisha serikali kuchukua fedha za wananchi badala ya kuwahudumia wananchi na kupeleka kwenye viwanda vya silaha. Yaani ndizo hizi ngonjera unazoziona. Watu hawana huruma whatsoever. Kwa hizi emotional exchange ya maneno, yani haya watu wanavyo, yani haya jamaa wananikumbusha kipindi namsikiliza Zitto Kabwe kwenye ubora wake akiwa kijana, Tundu Lissu kwenye ujana wake. Hawa watu walinichota akili kweli kweli, walikuwa wanaongea kwa hisia. Nikaona hawa si ndio viongozi bana. Nilikuwa sijaijua dunia. Kumbe kazi ya Tundu Lissu, Zitto Kabwe, CCM, yani hawa wote mwisho wa mwezi wanalipwa na mtu mmoja. Sikuwahi kujua. Wakati mko preoccupied na hizi ngonjera za CCM na Chadema, mabepari mambo yao yanaenda. Alafu wale mnaoibiwa mko busy kufuatilia ujinga. Yaani najaribu kukupa picha kwamba ulichokiona hapo hakihusiani na utendaji wa serikali hata kidogo. Tunapojenga taifa moja hatutakiwi kubishana, inabidi tuelekezane. Nimekukuta unakosea na kwambia rafiki, hii nyumba itatudondokea, hapa sio hivi. Sasa nakuta umekosea na napiga kelele, we hujui, hujui, hujui. So kama hujui, I mean, sio nikurekebishe rafiki, hapo sio hivi. Ndivyo wenzetu ambao wanashinda hii vita wanapofanyaga mambo yao.
Sasa ngonjera za bungeni Marekani ambazo kimsingi hapa kwetu zipo. Wiki kadhaa nyuma kuna mbunge alitumia lugha kali akakemewa bungeni kwetu. Huwezi kufananisha yule mbunge wetu na huyu seneta aliyekuwa anarushana maneno makali na waziri wa vita Pete Hegseth. Pete Hegseth akamwambia una Trump sijui syndrome. Kuna neno amemwambia hapo, yani sijui una Trump syndrome sijui nini, wanajua wenyewe malugha yao, yani udhalilishaji wa lugha zao. Ni lugha kali kwa kifupi. Lakini kwao ngonjera zinaruhusiwa kwa sababu ngonjera ni mojawapo ya njia ya kumnyang'anya Marekani haki yake. Warusi wako vitani mwaka wa 4. Umesikia wanarushiana maneno? Trump anataka trilioni 1.5 pamoja na bilioni 87. Wamarekani ambao walikuwa wanajaribu kuichezea akili yangu waliniambia hivi, Soviet Union ilidondoka kwa sababu ilikuwa inawapora wa Soviet fedha zao na kuwekeza kwenye mambo swala ya kijeshi badala ya kupeleka maendeleo kwa jamii yake. Wamarekani hawa hawa wasiojitambua sasa wanadai kwamba hivi, tena ni Marco Rubio juzi kati alisema serikali ya Iran inawapora raia wa Iran fedha na kutengeneza makombora badala ya kutengeneza miundombinu. Wao wanapambania nini? Trilioni 1.5 ingemaliza tatizo la homeless kwa kiasi gani? Yaani lazima tuwe tunawahoji kwa sababu hao ndio wanaotuhubiria demokrasia, uwazi kwa serikali. Uwazi gani tunataka? Sisi tunataka barabara, tunataka tumiliki ardhi yetu, nimelima ndizi zangu, naweza nikaziuza pasipo kucompromise na dalali. What else do I want? Transparency ya Bakhresa kunisagia unga. Transparency gani naitaka mimi? I don't need transparency. Nataka nimiliki ardhi, nimelima mahindi yangu, soko naliona, napeleka, naenda kuuza. Transparency ya ngonjera ndizo wanazofundisha wa Marekani. Alafu akija wanakuambia Tanzania inaongoza kwa rushwa, alafu haina uhuru wa kuabudu, kwa hiyo hatutawapa misaada. Is that what you want to preach to us, America? Unachukua trilioni 1.5. Kwa kifupi, maadui wa Marekani wameongezeka, ni wengi sana na wana nguvu. Kwa hiyo kama Soviet iliwekeza kwenye miundombinu ya kijeshi ikasahau raia, basi Marekani imeshafika hiyo level. Wao ndo walinifundisha hivyo kwamba Soviet iliwekeza zaidi kwenye miundombinu ya kijeshi na kusahau raia. Marekani imeshafika hiyo level. Marekani haijajijenga kwa demokrasia na uhuru wa kuabudu. Marekani imejijenga kijambazi. Wanaojua siasa za kimataifa wanajua. Na Trump amekuwa akiwa wazi kabisa katika nyakati hizi za mwisho za anguko la Marekani kwamba yoyote anayefanya biashara nje ya dola ni adui wa Marekani. Kwa nini utumie dola? Imagine kwamba lazima utumie dola ili tuweze kukupora kirahisi. Tanzania, tujue ukweli, tujue cha kudai. Rais Samia anasimamia kanuni na sheria ambazo zinasaidia sisi kukatwakatwa vipande tuliwe kama ili tuliwe kirahisi. Kumbuka ule msemo wa rais aliyotuambia kwamba rais mwenyewe anajua kwamba machafuko ya Oktoba ni matokeo ya sisi kukatwakatwa, na kinacho accelerate Watanzania kukatwakatwa ni katiba ya nchi. Katiba inatugawa, katiba haitufanyi tukawa wazalendo. Watu wanaogopa kuhubiri hichi kipande kwa sababu kinagusa maslahi ya watu wakubwa. Sasa tusipoongea ukweli, mabadiliko ya kweli yatakujaje? Mnataka maridhiano ya kisiasa kama Kenya? Wachache waendelee kuimiliki nchi? Watanzania, katiba haiko mbali, lakini katiba iwe ni ya kummilikisha Mtanzania ardhi yake katika jina la hybrid economy, financial infrastructure. Tuwe na benki yetu. Waliua benki yetu ya kwanza, well and good, we need another one. Tusipojua cha kupigania, tutaelekea kwa Afrika Kusini na Marekani. Sasa hivi nimekuwa natumiwa video nyingi sana za wizi wa simu nchini Italia, pickpocket. Mimi nilikuwa na zile za London na Ufaransa. Sasa nina video kama zote za Italia. Ulaya kumeoza. Simu ya $200 mtu anainyemelea. Ulaya kumeoza. Njaa iliyo Ulaya wa Tanzania sio ya kawaida. Watanzania wanaotuhubiria demokrasia muwe mnawafuatilia. Wanaishi hiyo demokrasia? Ndio. Imewaletea maendeleo? Hapana. Kwa nini sisi tuiishi demokrasia ambayo haileti maendeleo? Tuelimike, sio wasomi.